Tuko live hapa Tipsco katika usiku wa listening party ya album mpya kabisa ya Marioo, TTS The Godson.
Yes.
Tuko naye hapa, yuko na Paula, tuzungumze naye kuhusiana na listening party hii ya album yake.
Yeah. Yeah.
Umepoa Marioo?
Naam.
By the way, umepoa sana.
Nashukuru, asante sana.
Sawa, tunaomba kusikia neno lolote kwanza kwa listening party hii, mwaliko wako kwa watu unavyojisikia mpaka umefika hapa.
Okay. Okay. Kwanza kabisa nashukuru kwa mwitikio mkubwa. Kwanza kwa sababu sijaingia ndani. So nawashukuru kwanza nyinyi wanahabari, watu ambao nimewapa kipaumbele kwa sababu natambua umuhimu wenu na support yenu kubwa kuanzia nilipoanza mpaka sasa hivi. Na kuhusiana na albamu yangu nafikiri nimewaletea kitu ambacho mnastahili kukipata mashabiki zangu, na sitaki kuichambua sana, tutaingia ndani watu wasikilize, then baadaye itakuwa out kwenye kila platform ya muziki.
Sawa.
So mimi nawashukuru na nawapenda sana.
Sahi. Representation kidogo, tukirudi machuo chuo sometimes inakuwa mtu lazima uandae nondo sana.
Yeah.
Wewe umeandaa nondo 17 ambazo wasanii wenzako na watoto walioalikwa watakuja kuzisikiliza hapa.
Yeah.
Natumai una confidence ya kutosha kwamba hii miwa 17 you guys hamtojutia uwepo wenu hapa.
Yeah. Yeah, kabisa. Naona kwamba wengi wenu hapo mashabiki wa muziki na mnajua vile anafanyaga kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kiufupi niwahakikishie tu kwamba nimewaandalia kitu kikubwa sana kwenye album na watu wataenda kuenjoy muziki lifetime, yani sio kitu cha mara moja.
Sasa unahisi uko ni miongoni mwa wasanii wenye bahati kwa kukutanisha miili mitatu sehemu moja, mafahari wawili katika zizi moja, Platnumz, Alikiba, Harmonize hapa kuja kusikiliza hii album yako?
Yes. Mimi hiyo na sichukulii kama kupata bichwa au sifa. Naona kama ni changamoto na namna ambavyo upendo unaweza ukasambaa kwa mdogo, mkubwa, kwenye kila engo, kwenye kila wakati, kwenye kila upande. Hiyo inamaanisha upendo. Upendo ni kitu kizuri na that's why hata mimi mwenyewe napenda sana upendo. Sometimes inaweza katokea na tatizo labda limetokea la kibinadamu na mtu, roho yangu itatulia nikiwa nimemalizana naye, kwa sababu mimi ni mtu wa upendo na nimekuwa hivyo kila siku. So kuwa na picha ya Harmonize na Kiba kwenye albamu yangu ni picha kubwa sana.
Sasa
Nawashukuru kwa support, kwa sababu sio project ya kwanza kufanya mimi na wao. Kwa hiyo nawapenda na nawashukuru sana.
sure.
Na pia title
Paula, hongera, unajisikiaje uko ubavu wa kushoto by the way, unamsupport mwenza wako mpaka kufikia kwenye hatua kama hizi nzuri?
Najisikia vizuri, I'm proud of him kwa kile anachokifanya.
Okay.
Yeah.
Na tunasikia kwenye asilimia zile 99 kama 70 umehusika sana.
Lazima.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Na nani alishauri executive producer awe mtoto wenu?
Ye mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Na ukapitisha vizuri tu.
Ndio.
Gani ambayo Paula kwako wewe katika album nzima unaipenda sana kama nyimbo yako pendwa kwenye album?
Wangu.
Wangu. Kwa nini Wangu hasa? Na nini ndani yake?
Kila mtu anasema wangu.
I just love it.
Oh.
Okay.
Na pia Marioo kwenye title ya album.
Yeah.
Define yake ni nini? Title yake ya album.
Define yake ni baraka ambazo zimeshuka ndani yangu na kipaji ambacho Mungu amenitunukia mimi. So nathamini na natambua uwepo wake ndani yangu. Na nikisema ndani yangu namaanisha kwamba na imani kwamba yupo Mungu ambaye anabariki kila kitu. Ina tafsiri ndefu sana lakini tubaki hapo.
Pia kuna collaboration ambazo za nje na baadhi ya wasanii na Kisi.
Yes. Yeah.
Ni ugumu gani ambao ulipata?
Yeah. Changamoto za kawaida za kisanii, unajua kila kwamba session zote tulikuwa tuko studio wote kwa pamoja. Na Patoranking tulikuwa tuko wote studio, na King Promise tuko wote studio, Aslay tuko wote studio, unaelewa. King Kiba tuko wote studio, Konde, unaelewa. Kwa hiyo kuna ile moment, kuna vitu ambavyo vingi ndani ya album ambavyo siwezi kuvisahau na najivunia kwamba nimewaletea album ambayo itaenda kuishi.
Sure.
Na pia mashabiki wanatamani sana kwenye albamu yako awepo Diamond Platnumz, why alikuwa hayupo kwenye albamu yako?
Yes, wasanii wengi hawapo kwenye albamu yangu, lakini ni vizuri kwa sababu tunapata nafasi ya kufanya kitu kingine kipya baadaye. Kwa hiyo waliobakia tutapata nafasi ya kufanya nao kazi kwa baadaye, kwa sababu naamini tuna love sana sisi wasanii wa Tanzania.
Sure. Nilipata taarifa Marioo mtu akubless sana. Ukipata tu ngoma kali, idea kali, bwana Harmonize humu tunakaa, Moni humu tunakaa, yani unawapa hapa sana. Sijajua unatamani hadi malipo labda au love tu ya game.
Kwanza tunafanya kwa sababu ya kiwanda chetu. Unaelewa, mimi napenda sana kuona hiti zinatoka kwenye kona tofauti tofauti, sio mimi tu au sio mtu tu ambaye amezoeleka kutoa. Na hiyo yote inaleta chachu na inaleta hamasa hata kwa vijana ambao wako street wana talent kuwaso, kwa sababu wanaamini kwamba nafasi zipo. Na mimi napendaga tu tuwe tuko kwenye Wakati mzuri watu wengi, na tuna enjoy maisha yetu ya muziki na tunaburudisha mashabiki zetu. That's inatosha.
Sawa sawa.
Yeah.
Tumetoka kwenye The Kid You Know, na yule The Kid ambaye tulikuwa tumemjua kwa wakati huo sasa hivi amekuwa The Godson.
Yeah. Yes.
Amekuwa mtoto wa Mungu.
Yeah.
Tunajua ukishakuwa mtoto wa Mungu tena maana yake sasa kuna mambo mengi huku ndoa. Mtoto wa Mungu bana sasa hivi kidogo magrami hapo. Ufafanuzi kwenye hilo bwana.
Mimi naamini kwamba Mungu ana mpango mzuri zaidi na mimi kuliko hata vitu ambavyo namiliki au hapa nilipo leo. That's why ikifika Ijumaa nitaenda msikitini, nitamuomba, nikiamka nitamshukuru. Kusema kweli, mimi nilipotoka watu wengi mnajua historia yangu kwa nje, lakini pia ninavyo vitu vingi ambavyo kuvihadisia sometimes sio vitu vizuri, kwa sababu nimekuwa mkombozi na nategemewa na watu wengi sana ambao wapo katika familia yangu, wengine wako nje wananizunguka. Yaani nashukuru kwa nafasi hii hapa. That's why yes.
Sawa sawa.
Bana, hapo hapo Marioo, moja ya vitu ambavyo navipenda sana kutoka kwenu ni namna the way ambavyo mnamuonesha mtoto wenu mapenzi mazito, mpaka nikaona comment watu wanasema kwamba Marioo na Paula wategemea kuongeza lini mtoto mwingine, kwa sababu inaonekana wanapenda sana watoto hapa.
Yeah. Yeah. Kuhusu mtoto wa majaliwa tuseme inshallah.
Paula, hilo na majibu gani kwenye hilo?
Yeah.
Unatamani kupata watoto wangapi na Marioo?
Wengi.
Wa kutosha?
Fululu. Mtoto fululu.
Watatu za kufika.
Si ndio?
Ndio.
Oh.
Oh, okay, mimi naomba tumalizie kwa hilo wakati tunaenda kusikiliza hii albamu yako.
Yeah.
Marioo upo katikati ya wasanii wengi sana. Na hata leo katika kualika kufuatilia some comments na nini, kuna baadhi ya watu nahisi watakuwa labda kulalamika au kupendezwa zaidi kwa kuweka kwenye list au kutokuweka kwenye list.
Yeah.
Tunaomba kwenye hili washabiki na wasanii watambue kwamba ni vitu vya kawaida.
Yeah. Yeah. Of course nimejitahidi sana kutaka kumridhisha kila mtu ambaye naamini ni mtu wangu wa karibu au ana mchango mkubwa kwenye industry au ni mtu ambaye itabidi awepo leo.
Sure.
Kwa hiyo nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini kuna watu wengine pia kwenye posta majina yao hayapo, ila nimewasiliana nao na nimewapatia mialiko, so watakuwepo.
Sahihi.
Na kama kuna mtu yote nimemsahau basi anisamehe, lakini hata mimi pia ningetamani awepo jioni ya leo,
Sure. Sawa sawa.
tukaandika wote historia kwa pamoja, kwa sababu ni kitu ambacho tutakihadisia baadaye na siku nyingine na kitaendelea kuwepo katika maisha yetu.
Kila la heri Marioo.
Nashukuru na
Asante.